Na hiyo bangi ndio tunataka ipotee.
Sajenti Moses Kimenchu alipokea tunzo yake mbele ya maafisa wengine. Licha ya kuwa tabasamu, moyoni mwake kuna utulivu wa kiasi kikubwa baada ya kufaulisha ari yake ya kuwasaidia wengine. Hii si mara yake ya kwanza kupokea tuzo. Tangu aanze kujishughulisha na mambo ya kurekebisha tabia katika jamii, ametunukiwa mara mbili hapo awali. Kazi yake ni kujitolea na kuwapa wengine motisha. Baada ya kusomea kazi ya kutoa ushauri kuhusu vita dhidi ya mihadarati na pombe, Kimenchu alianza kuingia katika vijiji vya kaunti ya Murang'a. Kwa ujumla, amewasaidia watu 5,000 kupata ushauri kuhusu uraibu wa pombe. Lakini lililompa raha zaidi ni ufanisi wake wa kurekebisha tabia za watu 77 ambao wameacha kunywa pombe kabisa. John Mathenge na Isaac Mwaura ni miongoni mwa wale aliowasaidia. Alikuwa akifika nyumbani kwao kila kukicha na kuwajulia hali na kuwapa nasaha kuhusu uraibu wa pombe. Aidha, aliwatia motisha kujishughulisha na kazi za kujenga jamii na familia na hatimaye kubadilisha mtazamo wao kuhusu pombe.
Ni kumshukuru kwa hiyo kazi amechukua. Juu hiyo ndio ulinzi, that is the way, hiyo ndio kazi yake ya kuonyesha anafanya kazi ya Mungu. Kuchukua mtu kama hiyo, kama Good Samaritan.
I'm happy about it and I feel grateful. And I'm grateful.
Kimenchu anasema alijitwika mzigo huu baada ya kushuhudia moja kwa moja jinsi pombe ilivyoangamiza jamii yake wakati akiwa mdogo. Kimenchu anapongezwa na wakuu wake kwa jitihada za kusaidia jamii kukabiliana na pombe na mihadarati. Kimenchu sasa anajivunia tunzo la kuwa polisi bora alilopewa na NPS mwaka 2014 na tunzo nyingine ya kuhudumia jamii alilopewa na shirika la Msalaba Mwekundu mwaka 2017. Bado anaahidi kuendelea na jitihada zake. Rosa Mulevu, Citizen Nipashe.